Paul Nelson Mwaipopo nikikuletea mada inayosema wokovu mtamu ni huu. Wokovu mtamu ni huu. Ningependa tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu tunasema asante kwa maana Baba umesema kwamba hatuwezi kuishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno ambalo limetoka katika kinywa chako. Tunakuomba Mwenyezi Mungu saa hii tujaze hekima ya kuweza kulielewa neno lako, tupe ufahamu wa kutosha. Wabariki wasikilizaji wanaokusikiliza asubuhi hii ya leo, ili waweze kufahamu mpango wako mzima wa wokovu kwao na faida ya kuokoka. Naomba haya Baba, katika jina la Yesu Kristo mwokozi wetu, amen. Neno letu la leo litaongozwa na kitabu cha Luka sura ile ya kwanza. Luka sura ile ya kwanza kuanzia mstari ule wa 67. Kuna maneno yanayosema hivi: Na Zakaria baba yake akajazwa Roho Mtakatifu, akatabiri akisema, Atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwa kuwa amewajia watu wake na kuwakomboa. Ametusimamishia pembe ya wokovu katika mlango wa Daudi mtumishi wake, kama alivyosema tangu mwanzo kwa kinywa cha manabii wake watakatifu, tuokolewe na adui zetu na mikononi mwao wote wanaotuchukia, ili kuwatendea rehema baba zetu na kulikumbuka agano lake takatifu, wapo uliomwapia Ibrahim baba yetu, ya kwamba atatujalia sisi tuokoke mikononi mwa adui zetu na kumwabudu Mungu pasipo hofu, kwa utakatifu na kwa haki mbele zake siku zetu zote. Nawe mtoto utaitwa nabii wa Aliye Juu, kwa maana utatangulia mbele ya uso wa Bwana umtengenezee njia zake, uwajulishe watu wake wokovu katika kusamehewa dhambi zao, kwa njia ya rehema za Mungu wetu, ambazo kwa hizo mwangaza utokao juu umetufikia, kuangazia wakaao katika giza na uvuli wa mauti, na kuiongoza miguu yetu kwenye njia ya amani. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposema wokovu mtamu ni huu, ninamaanisha hivi: wokovu ambao unauona faida yake, wokovu ambao unauona wema wa Mungu kila siku, wokovu ambao unaona miujiza ya Mungu kila siku, kwa maana Mungu wetu ni mtenda miujiza. Haleluya! Iwapo umeokoka lakini huoni miujiza ya Mungu katika maisha yako, utakuwa wokovu wako ni wokovu mlemavu, hauna nguvu ya kukuletea matunda mazuri. Naomba unisikilize. Zakaria akiwa amejazwa Roho Mtakatifu anasema, atukuzwe Mungu wa Israeli kwa kuwa amewajilia watu wake na kuwakomboa. Haleluya! Manake Mungu anataka akukomboe kutokana na shida zote. Na ndio maana mstari ule wa 79 anasema, kuangazia wakao katika giza na uvuli wa mauti, na kuiongoza miguu yetu kwenye njia ya amani. Kwenye amani hakuna shida ya chakula. Kwenye amani hakuna shida ya pesa. Kwenye amani hakuna kugombana na mkeo au kutukanana na mkeo na mumeo. Kwenye amani hakuna magonjwa. Sawa? Naomba nisikilize kabla hujanihukumu, sawa? Naomba nisikilize. Ndio maana ya amani, sawa? Yesu anaitwa mfalme wa amani, na kuthibitisha kwamba ni mfalme wa amani, alifufua waliokufa, wa vilema akawaponya, vipofu akaona, wagonjwa akawaponya. Haleluya! Akaonyesha kwamba hakuna ambalo linamshinda Mungu. Sawa? Walipomletea wagonjwa akawaponya, kila mgonjwa alikuja kuja anamponya. Kutuonyesha sisi kwamba Mungu wetu anaweza yote. Na kama anaweza yote, ni jinsi gani sisi tujipange tuweze kukaa karibu na Mungu ili Mungu atusaidie kuweza kuona ukuu wake katika maisha yetu, kwa sababu Mungu anataka aonyeshe utukufu wake kwa kupitia sisi. Sawa? Aonyeshe utukufu wake kwa kupitia sisi. Anasema hivi Zakaria akiwa amejazwa na Roho Mtakatifu, anasema, tuokolewe na adui zetu na mikononi mwao wote wanaotuchukia. Kuna watu watakuchukia, watakuendea kwa wachawi. Kuna watu watakuonea wivu, hata hujawakosea, lakini watakuloga. Wanataka wakuloge, hawajakosea, lakini watakuloga, na uchawi upo. Biblia inasema kwamba wachawi hawataurithi ufalme wa Mungu. Hujawakosea, lakini watakusema vibaya. Tena wengine wamewatendea mambo mazuri, wamewatendea mambo mazuri, kwa umewasaidia sana, lakini watakutendea mambo mabaya. Unaweza kuona haya yote umeshayaona katika dunia unayoishi. Sasa niseme hivi, tukombolewe na maadui zetu. Baba mmoja kanisikiliza hapa hapa Metro, sawa?
Kutokana na shida ataka aondoke kwenye umasikini. Shemeji yake akamwambia nenda kwa Freemason, akampa na namba, akaenda, wakamtumia nauli kutoka Mwanza akaenda Dar es Salaam. Saa 3 za usiku akapelekwa kwenye makaburi. Saa 3 za usiku anatafuta utajiri, njia za mkato. Amekuja ofisini kwangu nikamwombea. Mambo ya ndugu zake wawili wameshakufa, wawili wameshakuwa machizi, wamekuwa wehu. Sasa watoto wake wameanza sasa kuota mandoto ya ajabu ajabu. Hajui kazi, hana kazi, kila biashara anafanya inakufa, kila biashara anafanya inakufa. Sababu alikataa, badala ameshakula viapo, afu akakataa kufanya mambo ambayo wanayataka wao, wakati ameshakula kiapo. Unaweza kuona sawa. Kwa hiyo utatafuta njia za mkato, lakini unasema hivi, sikiliza mstari wa 79 kwenye kitabu kifungu ambacho tumekisoma, mstari wa 79 hivi: kuangazia wakao katika giza. Ni giza, hujui ufanyeje ili utoke kwenye umaskini ule unao. Giza, hujui ufanye nini ili uondoke kwenye nyumba ya kupanga uishi kwenye nyumba yako, hujui. Hilo ni giza. Hujui nitaponaje ponaje, hujui. Hujui kwa nini mke wangu yuko hivi, hujui nifanyeje mke wangu abadilike, nifanyeje mume wangu abadilike. Hilo ni giza. Haleluya. Hilo ni giza. Anasema hivi, kuangazia wakao katika giza na uvuli wa mauti, na kuiongoza miguu yetu kwenye njia ya amani. Haleluya. Unahitaji kuongozwa. Yesu akasema mimi ni mchungaji mwema, na watangulia kondoo zangu, natangulia mbele, kuna kiona hatari mbele na washughulikia. Akasema natangulia kondoo zangu na kwenda mbele yao. Mimi ni mchungaji mwema. Haleluya. Tuna mchungaji mwema na Yesu akaamua kutoa uhai wake kufa kwa ajili yako. Akaamua Yesu kutoa uhai kwa ajili yako ili wewe usamehewe dhambi, uonekane ni mtakatifu mbele za Mungu. Naomba unisikilize. Kuanzia leo uliyeokoka, jiite mtakatifu. Haleluya. Unaongea mtakatifu Dr. Paul Nelson Mwaipopo hapa. Sawa? Kuanzia leo jiite mtakatifu. Ngoja nikupelekee maandiko ya Biblia ya kuonyesha kwamba wewe umekaa unajiona mchafu wakati umesamehewa dhambi zako. Biblia imesema pale kwenye tuliposoma kwenye kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 77 sema wajulishe watu wangu wokovu katika kusamehewa dhambi zao. No, kwa nini nakwambia jiite mtakatifu? Twende kwenye kitabu cha Waebrania sura ile ya 3. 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 Sikiliza maneno haya. Sikiliza. Kwa hiyo ndugu, kuanzia mstari wa kwanza, Waebrania 3 mstari wa kwanza. Kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu, aliyekuwa mwaminifu kwake yeye aliyemweka, kama Musa alivyokuwa mwaminifu katika nyumba yote ya Mungu. Tarudia maneno hayo. Kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu. Haleluya. Naomba nisikilize. Anasema watakatifu, na Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Zaburi, ni Zaburi ya 16, nasema hivi, Mungu anapendezwa na watakatifu waliomo duniani. Maana yake nini? Unapokuwa umetubu dhambi zako, Mungu ameahidi kwenye Yeremia 31, nitasamehe uovu wao na wala sitaukumbuka tena. Wanadamu wataona ulizini jana, wanadamu wataona uliiba sana, uliiba sana. Wanadamu walikuona ulikuwa ni mwizi sana, wanadamu wataona, lakini Mungu anakuona mtakatifu. Anasema hivi, anasema hivi, anasema hivi, anasema hivi, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu. Sawa, mtafakarini sana yeye. Tunaenda kwenye sura ya 4 hicho kitabu cha Waebrania sura ya 4. Sikiliza. Sura ya 4 mstari wa 16. Mstari wa 14 mpaka 16. Basi tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu. Tuyashike sana maungamo yetu, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye Yesu alijaribiwa sawa sawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Basi tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Nitarudia mstari wa 16. Basi tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema kwa kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Unahitaji nyumba. Mungu anasema kwamba naweza kukujengea nyumba, uweze ukajua pesa itatoa wapi, lakini naweza. Hakuna ambalo linamshinda Mungu. Kwa hivi, na tuyashike maungamo yetu. Yaani tukiri kwamba Mungu anaweza. Naomba sikiliza, sawa, utanielewa leo. Leo utanielewa. Anasema na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri. Yaani una ujasiri kwa sababu unajua kwa hakika Mungu amenisamehe dhambi zangu zote.
Wanadamu wataziona na kunikumbusha dhambi zangu, lakini Mungu amenisamehe. Unaenda kwa ujasiri kwamba Mungu umesema kwamba mtoto akiomba mkate humpi jiwe, mtoto akiomba yai humpi nge, mtoto akiomba samaki humpi nyoka. Mungu amesema, kwa hiyo Mungu atakujibu, lakini lazima ujipange katika mstari ambao Mungu anaweza kukujibu sawa sawa na makusudi yake kukuweka wewe hai leo. No, Mungu ana makusudi yake. Mungu hayuko tayari sio anatimia tu mahitaji yako, no, ana makusudi yake kwako. Sasa usipoyajua itakula kwako. Anasema hivi, tukaribia kwa ujasiri. Sasa tunaenda Waebrania 12. Waebrania 12 kuanzia mstari wa kwanza. Sikiliza. Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Anasema hivi, ile dhambi inayokukamata haraka haraka unaifanya kwa upesi, anasema hiyo anza kuitubia mara kwa mara. Usijali unatubu mara ngapi kwa siku, anza kuitubia. Anasema hivi, na tuweke kando. Unapotubu unaweka kando katika maisha yako, Mungu anakuona mtakatifu. Anasema hivi, nitarudia maneno haya. Anasema hivi, basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Bwana Yesu. Haleluya! Anasema kuna mashindano umewekewa. Mashindano yanahitaji bidii. Unasoma neno la Mungu mara kwa mara, unapata muda wa kutafakari neno la Mungu. Je, wewe ni mtu wa kunung'unika? Ni mtu wa kulalamika? Kama ni mtu wa kulalamika, unajua kwamba unatenda dhambi. Kulalamika hakuko katika msingi wa imani, na Mungu hataki. Twende kwenye kitabu cha Wafilipi sura ile ya pili. Wafilipi sura ile ya pili, uone malalamiko yako na manunguniko yako yote yanasababisha Mungu asikujibu maombi yako. Sawa? Malalamiko yako na manunguniko yako, oh, sijui hawanipendi, sijui mke wangu hanipendi, mume wangu hanipendi, wananionea wivu, oh, wameniloga, oh, sijui nini, wachawi, sijui ndugu zangu hawanipendi. Haya malalamiko yote hayako kwa mtakatifu aliyesamehewa dhambi. Hayapo kabisa, hayapaswi kuwapo. Aliyekombolewa na Bwana hapaswi kuwa na malalamiko ya namna hiyo. Wafilipi sura ile ya pili kuanzia mstari ule wa 10 na sikiliza. Basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwepo na nyinyi, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwepo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema. Hapo na kidogo nitaendelea. Na asema hivi, kutilitimiza kusudi lake jema. Mungu ana makusudi na wewe. Ni kusudi gani? Tutaliendelea kuliona kipindi cha leo. Tunaendelea mstari wa 14. Anasema hivi, yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila katika kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambao kati ya hao mnaonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu. Haleluya! Mkilishika neno la uzima, nipate kuwa na sababu ya kuona fahari katika siku ile ya Kristo. Sikiliza, nitarudia mstari wa 14. Yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama. Haleluya! Unaitwa mwana wa Mungu, huna lawama. Ndio maana Yesu akasema kwamba Mungu kama baba yenu wa mbinguni, ukiomba mkate atakupa mkate, hatakupa jiwe. Ukiomba samaki atakupa samaki, wala sio akupe nyoka. Sawa? Sasa uite mwana. Sasa mwana wa Mungu analalamikaje wakati ana baba mwenye nguvu zote? Mwana wa Mungu ananungunikaje wakati ana baba ambaye ana kila kitu? Kila sababu ya kunungunika ameitoa wapi? Umeitoa wapi sababu ya kulalamikia mumeo, mkeo? Umeitoa wapi? Unalalamikia serikali, unalalamikia bosi wako, unalalamikia wafanyakazi wenzio, unalalamikia wapangaji wenzio, unalalamikia sijui nini. Madeni yamekuwa mengi, unalalamika, unanungunika. Wewe Mungu wako yuko wapi? Mungu wako yuko wapi? Sikilize mpendwa, tuende kwa kitabu cha Isaya 43. Isaya 43. Isaya 43. Haleluya. Mpendwa katika Bwana, Hupasi kuwa mtu wa manunguniko na malalamiko. Mungu anakupenda sana sana kuliko unavyofikiria, ila umekatisha tamaa na matatizo, umekatisha tamaa na watu badala ya kumwangalia Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Naomba unisikilize. Isaya 43 kuanzia mstari ule wa 20 inasema hivi: wanyama wa kondeni wataniheshimu, mbweha pia na mbuni, kwa sababu nimewapa maji jangwani na mito nyikani, ili kuwanyweshea watu wangu wateule wangu, watu wale niliowaumbia nafsi zangu, ili wazitangaze sifa zangu. Anasemaje? Nitarudia maneno hayo. Wanyama wa kondeni wataniheshimu, mbweha pia na mbuni, kwa sababu nimewapa maji jangwani na mito nyikani, ili kuwanyweshea watu wangu wateule wangu, watu wale niliojiumbia nafsi yangu, ili wazitangaze sifa zangu. Haleluya! Utatangazaje sifa ya Mungu wakati una madeni kibao? Utatangazaje sifa za Mungu wakati unaugua ugua? Utatangazaje sifa za Mungu wakati wewe na mke wako mnagombana, mnanuniana kila siku, mnanuniana? Utatangazaje sifa za Mungu wakati watoto wako wameshindwa kwenda shule, huna hela ya kuwalipia shule? Utatangazaje sifa za Mungu? Je, umekosea wapi? Jiulize. Unasema umeokoka, lakini unahangaika, una mahangaiko mengi mno. Utamwambiaje mtu Mungu ni mwema wakati Mungu hajakusaidia? Utamwambiaje wapi? Unakosea wapi? Hivi Mungu anasema hapa, wanyama wananishukuru, wananisifu, wananiheshimu kwa kuwapa maji tu. Wewe kile kidogo ulicho nacho unamshukuru Mungu, unamsifu Mungu, hata kama ndio unapitia kwenye magumu, lakini kwa wewe kuishi kwenye maisha magumu haimaanishi Mungu ni mbaya. Sawa? Haimaanishi kwamba Mungu ni mbaya, haimaanishi kwamba Mungu hakupendi kwa sababu huna nyumba ya kuishi, kwa sababu huna hela ya kulipia madeni. Sawa? Sio kwamba Mungu ni mbaya, ni kwamba wewe kuna mahali umekosea. Haleluya, naomba unisikilize. Unaendelea kunung'unika na kulaumu watu kwa sababu hujakaa katika mstari ambao Mungu anataka ukae. No. Kwa hiyo anza kujenga tabia ya kumshukuru Mungu hata kwa kile kidogo ulicho nacho. Ni kweli una madeni, lakini mbona maji unakunywa? Haya maji ameumba nani? Aliyeumba hayo maji ni Mungu. Anza kujenga tabia ya kumsifu Mungu kwa vitu vidogo vidogo, hata kama una magumu kiasi gani. Tuende kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro. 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 Nimekwisha fika hapa. Waraka wa kwanza wa Petro. Tunaanza kusoma kuanzia mstari wa sura ile ya kwanza. Waraka wa kwanza wa Petro mstari ule wa kwanza. Tutaanzia mstari wa 3 itakuwa vizuri zaidi kwa kuwa muda. Tutaanzia mstari wa 3. Inasema hivi: Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini la uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu, tupate urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yetu. Na nyinyi mliookoka mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Pointi yangu kwenye mstari unaofuatia, sikiliza. Mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa kwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima, mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu, ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekana kwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Endelea mstari wa 8. Naye mwampenda, yani Yesu, ijapokuwa hamjamuona, ambaye ijapokuwa hamumuoni sasa mnamwamini na kufurahia sana kwa furaha isiyoonekana. Haleluya, yenye utukufu. Sawa, asema mnafurahi japokuwa mko kwenye magumu, lakini mnafurahi. Yaani haya magumu unayopitia sasa hivi, bado endelea kumtukuza Mungu. Haleluya. Kwa maana Mungu aliahidi kwamba utakuwa kichwa wala sio mkia, atatimiza ahadi yake. Mungu aliyeahidi kwamba utakopesha wala utakopa, atatimiza ahadi yake. Naomba nisikilize. Naomba nisikilize. Kabla hujaanza kusema haya ni maneno tu ya wahubiri. Naomba nisikilize, sawa. Nimemwona Mungu katika maisha yangu. Ndio maana nakwambia ni shahidi wa wema wa Mungu.
Unaposema siwezi, sijui sitaweza, sitaweza, unaungama uongo ambao unasema umeokoka, lakini unaungama uongo. Uwezi, Mkristo hapaswi kusema siwezi. Haleluya. Huwezi. Sawa, Mkristo aliyeokoka, aliyekombolewa na Bwana hapaswi kusema nitashindwa, siwezi, sina mtaji, sijui sijafanyaje nini, sijui sijasoma, sijui sitaolewa sababu sio mzuri. Dada mmoja ananiambiaje, miaka 32 hajaolewa bado. Anasema Mungu anaweza kujibu maombi yote, lakini ya kupata mwanaume mzuri, Mungu awe hayo huwa hajibu. Anasema Mungu hayo huwa hajibu. Maombi yote Mungu atajibu, lakini ya kupata mume hayo huwa hajibu. Ana miaka 32. Wanaume wanapita tu, wanamchezea kidogo, wanaondoka. Na ni mzuri ukimwangalia, na ana kazi yake nzuri, lakini ameokoka, anatoa zaka. Baada ya kuongea naye kwa kirefu, nikagundua ni mtu mwenye hasira. Hasira inamzinga kwa upesi, kama tulivyoona kwenye Waebrania 12. Yaani mtu hasira hasira. Nikamwambia unaona, unapokosea ni hapo kwenye hasira. Unaona hapo kwenye hasira. Unaweza kuona utatoa sadaka sana, wazungu, Wakristo, wachungaji watakula, watanunua magari, watajenga nyumba za ghorofa, utatoa sadaka sana. Lakini kuna mahali unakosea. Humshukuru Mungu, mtukuze Mungu hata kwa magumu. Twende kitabu cha Habakuki sura ile ya 3. Habakuki sura ile ya 3. Habakuki sura ile ya 3. Uone. Habakuki sura ile ya 3. Habakuki sura ile ya 3. Vitabu vidogo na unapata shida kidogo kutambua kiko wapi. Kitabu chenye sura 3 tu peke yake. Okay, Habakuki sura ile ya 3. Niweze kusomea kuanzia mstari ule wa 17. Habakuki sura hii amepapata. Habakuki sura ile ya 3 kuanzia mstari ule wa 17. Nabii anasema hivi. Yaani kuna mambo mazuri katika neno la Mungu. Yaani nataka nikusomee mambo mengi lakini anyway, nianzie mstari wa 17 itakusaidia kumwelewa. Anasema maana mtini hautachanua maua, wala mizabibu hamtakuwa na matunda. Taabu ya mizeituni itakuwa ya bure, na mashamba hayatatoa chakula. Zizini hamtakuwa na kundi la wanyama, wala vibandani hamtakuwa na kundi la ng'ombe. Walakini nitamfurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wokovu wangu. Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu. Yeye huifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu, naye ataniendesha katika mahali pangu palipoinuka. Halo, haleluya. Una mahali pako pa kufanikiwa, utakuwa kichwa wala sio mkia. Haleluya. Kuna mahali pako, ili mradi unatembea na makusudi. Kuna mahali pako. Sasa huyu mtu wa Mungu anasema hivi, hata kama nitalala njaa, lakini bado nitamfurahia Bwana. Hata kama nitapanda lakini itakuwa kiangazi, nitashindwa kuvuna, lakini bado nitafurahia Bwana. Amenipa uzima, niko hai, matumaini bado yapo. Haleluya. Anasema sitababaishwa na magumu, nitaendelea kumtukuza Bwana. Haleluya. Sasa wewe imani yako inapimwa kama dhahabu inavyopimwa. Sasa utakapoanza kunung'unika na kulalamika, utamsahau Mungu wako. Sawa? Mungu wako anataka uishi maisha ya kumtukuza yeye kila siku. Sawa? Sawa? Mungu anataka wewe uishi maisha ya kumtukuza Mungu kila siku. Twende kitabu cha Isaya 51. 51, 57. Ngoja naangalia hapo kama nimekosea. Hili neno la Bwana. Sawa. Sawa, Isaya 51. Twende Isaya 51. Sikiliza. Kuanzia mstari wa 11. Anasema hivi. Isaya 51. Nao waliokombolewa na Bwana watarejea, watafika Sayuni wakiimba. Furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, watapata shangwe na furaha. Huzuni na kuugua zitakimbia. Haleluya. Anasema huzuni na kuugua zitakimbia pale unapomtukuza Bwana. Unakumbuka ukuta wa Yeriko? Mungu akawaambia zungukeni ukuta wa Yeriko mara 7 huku mkiwa mnaimba na matarumbeta. Ile mara ya 7 ukuta utaanguka wenyewe. Soma kitabu cha nani cha Mambo ya Nyakati sura ya wa pili sura ya 20. Mungu Yehoshafati akawaambia watu wake mtukuzeni Bwana. Mungu akatuma maadui wakaanza kuwashambulia maadui zao. Sifa zina nguvu sana. Sawa? Jitahidi kuwa mtu wa sifa na kumtukuza Mungu. Hiyo ni dhabihu ambayo Mungu anaipenda sana. Twende kwenye Waebrania 12, Waebrania 12, Waebrania 12, Waebrania 12, Waebrania 12. Kama nakumbuka vizuri, naona neno hili limenijia na sipendi kuliacha. Roho wa Mungu amenipa nilikusomee. Waebrania 12. Okay. Waebrania, okay.
Waebrania. Okay, ilikuwa ni Waebrania ngapi? 10, Waebrania. Okay. Nimechanganya kidogo, kuna maneno fulani nataka nikusomee hapa, lakini ngoja nitafute, nitalipata. Liko kwenye Waebrania. Waebrania ngapi? Mstari wa ngapi ule? Okay. Okay, nimechanganya mistari hapa, lakini ngoja nitafute haraka haraka, naweza nikalipata tu kwa neema ya Mungu. Waebrania 13, how much hapa? Okay, lakini kuna neno ambalo linasema hivi. Nasema hivi, na tumtolee sifa ambayo ni dhabihu. Ngoja niangalie, I think nitakuwa nayo hapa. Ngoja niangalie haraka haraka. Waebrania. Okay. Okay, nimechanganya mstari nini? Okay. 15, 13, 15. Basi njia yetu. Aha, nimeipata. Waebrania 13 mstari wa 15. Waebrania 13 mstari wa 15 nasema hivi: basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iliungamayo jina lake. Sawa, nitarudia mstari huo. Waebrania 13:15 nasema hivi: basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima. Sasa wewe, hii ni daima, maana yake siku zote. Wewe umeacha kumtukuza Mungu, unaona kwamba mpaka Mungu akupe hela nyingi ndio uweze kupata nafasi ya kumsifu Mungu. Haipaswi kuwa hivyo. Napenda nikwambie kabisa mpendwa katika Bwana, haipaswi kuwa hivyo. Mtukuze Bwana hata katika magumu ambayo unapitia, kwa maana Bwana ana mpango mzuri sana juu ya maisha yako. Mungu ana makusudi mema juu ya maisha yako. Sawa? Maana hii ndio mpango wa Mungu. Naomba nikurudie kusomea rudisha tena kwa Isaya. Isaya sura ile ya 60 mstari wa 11 kunasema hivi: malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Sikiliza, tarudia mstari wa 11. Isaya 60 mstari wa 11. Malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Mstari wa 18. Kitabu hicho cha Isaya 60. Sawa, sikiliza mstari wa 18, anasema jeuri haitasikiwa tena katika nchi yako, ukiwa na uharibifu hazitakuwa mipakani mwako, bali utaziita kuta zako wokovu na malango yako sifa. Unaona, sema malango yako ambayo yatakuwa wazi ni sifa, na malango yako ya ndio mstari wa 11 anasema malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea wa mataifa na wafalme wao wataongozwa pamoja. Unaona, sasa hiyo ni mstari wa 11. Mstari wa 18 unasemaje? Jeuri haitasikiwa tena katika nchi yako, ukiwa na uharibifu hazitakuwa mipakani mwako, bali utaziita kuta zako wokovu na malango yako sifa. Haleluya! Kama huna sifa, Mungu hawezi kusababisha watu kuletea utajiri. Sawa? Mimi nimemuona Mungu akiniletea utajiri kupitia watu. Mtoto wangu amesoma chuo kikuu cha New York. Sawa? Ambapo karo, yani kulipia kusoma New York University ni milioni 130 kwa mwaka kwa hela ya Tanzania. Amesoma bure, ndege analipiwa, sawa, mpaka na hela ya posho anapewa. Simpelekea hata posho, amepewa. Miaka 4 amemaliza New York University. Yuko anafanya kazi Nairobi hapo. Kazi nzuri tu. Haleluya. Haleluya. Unaweza kuona. Kwa hiyo yaani watu wanaletwa. Nilikuwa namuomba Mungu kwa ajili ya mtoto wangu baada ya mke wangu kufariki. Nimeachiwa mtoto wangu na miaka 5, sawa? Nikamwomba Mungu, akatokea mzungu mmoja, anakuja na ananiambia kuna mzungu mmoja amekufa huko Uingereza, anataka aje asomeshe mtoto Isamilo. Mtoto wako vipi? Mpeleke hapo. Nikamwambia twende. Kaenda. Haleluya. Isamilo International School kwa mwaka ni day ni milioni 8 kwa mwaka. Hiyo ni day. Amesoma kuanzia shule ya msingi mpaka juu mpaka form 6. Form 6 iko ni milioni 12 kwa mwaka. Ni day lakini ni milioni 12 kwa mwaka. Amesoma, sitoja hata senti 5. Mungu ameleta watu, milango yangu iko wazi na msifu Bwana. Haleluya.
Onjeni muone Yesu ni mwema. Haleluya! Kwa hiyo tubu dhambi zako, ukombolewe na Bwana, uonekane kwamba ni mtakatifu mbele za Bwana, utaitwa mwana wa Mungu na utaona mkono wa Mungu kufanya kazi katika maisha yako. Mungu akubariki msikilizaji. Na mimi sina kanisa, sina mpango wa kuanzisha kanisa. Nimekuletea habari njema tu za ufalme wa Mungu. Mkaribie Bwana akupe nguvu za kuweza kuishi na kufurahia maisha yako kikamilifu. Na Mungu akubariki. Asante Maganga kwa nafasi hii. Wabariki wasikilizaji hawa. Nashukuru kwa Metro FM kwa nafasi hii nzuri. Nikutakie siku njema ya Jumapili. Kwa heri.